Inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Dr. Cheni. Dr. Cheni bwana ameweza kujibu kuhusiana na tuhuma ambazo watu wanamtupia kwamba bwana aliharibu ile event ambayo ilifanyika pale Mlimani City ya kumalizia harusi ya Nandy pamoja na Billnass. Kwa sababu mwanzo kwenye mambo sijui ya kitchen party sijui send off, MC alikuwa ni Garabi. Lakini Garabi hakuonekana, inaonekana alikuwa labda na oda nyingine sehemu nyingine. So kwenye ile ya Mlimani City pale kumalizia ile party ambayo ilifanyika pale Mlimani City ambayo ilijumulisha mastaa mbalimbali, MC alikuwa ni Dr. Cheni, sio Garabi. Sasa Dr. Cheni bwana ametupiwa lawama kwamba bwana aliharibu ile party. Party ilikuwa haieleweki sababu MC hakuwa na mpangilio. Lakini kuna wengine ambao walimtetea na kusema mastaa ndo walikuwa na fujo, kila star anayekuja pale anataka kuwa yeye ndo msemaji mkuu. Kwa hiyo akawa kama anazidiwa nguvu, MC hapewi muda wa kuweza kucontrol vizuri sherehe. Unaona bwana. Sasa Dr. Cheni mwenyewe ameweza kujibu hilo kwa sababu linachafua jina lake, lakini vile vile linachafua brand yake. Watu wanaanza kumuona kama jamaa hawezi kucontrol harusi vizuri. Sasa bwana Dr. Cheni ya majibu yake ni haya hapa.
Semaje?
Yes.
Huyu jamaa ni MC mzuri, ila harusi ya juzi ilimzidi ukubwa.
Sio kweli. Tatizo hawa wanaozungumza hawakuwepo kwenye kamati.
Sawa sawa.
Hawajui mambo. Wanaozungumza hawakuwepo kwenye kamati, hawajui mambo.
Hawa wanaozungumza hawakuwepo kwenye
Kwenye kamati.
Kwenye kamati ya maandalizi.
kamati, hawajui tulichokubaliana, kitu gani kinaenda kufanyika.
Good. Sawa sawa.
Okay, sawa.
Taratibu ya shughuli hii bwana, shughuli hii sisi sio harusi, sisi harusi ni
Sawa sawa.
Ndio.
kanisani.
Ndio.
Harusi yetu imemaliza wapi?
Kanisani.
Kanisani.
Okay, sawa.
Shughuli hii sisi sio harusi, sisi harusi ni
Sawa sawa.
Ndio.
kanisani.
Ndio.
Harusi yetu imemaliza wapi?
Kanisani.
Pale tunataka show, tunataka burudani, na ndio maana kila aliyekuwa anakuja anapata nafasi ya kufanya nini?
Kanisani. Ya kuperform.
Ya kuperform. Sawa sawa.
Okay. Umeelewa pale? Kina nani ndio alisema kwamba si shughuli yetu imeishia kanisani, hapa tunataka show. Sawa?
Sawa sawa.
Ile ni tamasha, sisi tumekuja kufurahi.
Oh.
Yani wale watu walikuja kuwaburudisha maharusi, na ndio maana utaratibu, yes, utaratibu wa pale haukuwa wa kama wa mambo mengine.
Ndio. Mfalme na malkia. Wa kawaida ilivyozoea. Tunajua watu wanakremisha cheni
Okay. Mmemuelewa hapo Dr. Cheni jamani eh? Kwamba kamati yenyewe ndio ilimwambia hapa sisi tunataka show, tunataka hili ni tamasha na sio harusi. Harusi imeshamalizikia kanisani huko. Hapa sisi tunataka show, watu wale burudani.
kila harusi ilivyoenda
Ndio.
Lazima
hivi.
Haya, nani huyu? Nani huyu?
Hakuna Mungu kama wewe baba, ikitoka hiyo iwe zunguka zunguka.
ile tulikubaliana kabisa kwamba hii ni tamasha.
Okay. Nadhani hapo Dr. Cheni kaeleweka vizuri. Kaeleweka vizuri kabisa kwamba bwana lile lilikuwa ni tamasha. Ndivyo alivyokubaliana yeye pamoja na wanakamati. Wanakamati walisema hapa sisi hatufanyi harusi. Hapa sisi tunataka show, harusi ishamalizikia kanisani. Watu tunataka tule bata, watu tunataka tule maisha. Unaona bwana, mambo ya kusema sijui nini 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 hapo hamna. Huyu akaja akasema hapo ndipo tumemuelewa vizuri. Ya, nadhani ameeleweka kwa uzuri kabisa baba wa watu. Kwa sababu kitumbua chake kilikuwa kinakaribia kuingia mchanga sasa. Maneno yalikuwa yameshakuwa mengi. Kila mmoja alikuwa ameanza kuzungumza lake, huyu anasema hivi, huyu anasema lile. Dr. Cheni hamna kila kitu Dr. Cheni, lakini watu wengine wanasema jamaa ni makini sana. Kwanza anazingatia muda. Moja kati ya sifa za ma MC wachache sana kuzingatia muda. Wengi aga hawazingatii muda. Ndio maana kuna mwingine anasema kwamba mimi nahisi jamani walikula mpaka hata saa 7. Walikula saa 7 za usiku chakula kwa sababu kila mmoja alikuwa amegeuka kuwa msemaji. Kwa maana yake watu walikuwa pia wazingatie muda. MC nadhani pia hapo angekomaa. Mtu ukiongea dakika 2 kwa vile ameshajua sasa hawa watu hawa, kumbe hawa watu ni vituko. Kwa hiyo maana yake anakunyang'anya mic then vitu vingine vinaendelea, kwa sababu kimwacha tu akaongea tu akaongea tu, Mtu mwingine ukuta anakata masaa mawili pale anaongeaga tu, hamalizi, vitu vyenyewe havieleweki, watu wanasikiliza mpaka wanachoka. Kwa maana yake sometimes MC unanyang'anya mtu mic, then maisha mengine yanaendelea. So huyu hapa anasema tumemuelewa hapo kwa uzuri kabisa. Mwingine akaja akasema nimemuelewa vizuri sana. Gara B alikuwa MC wa send off na hakufanya vizuri kwa kweli. Unaona bwana, naye ameleta tuhuma hizo kwa Gara B kwamba bwana Gara B alikuwa pia ni MC wa send off, lakini hakufanya pia vizuri. Hakufanya pia vizuri. Lakini watu wanasema kama ni hivyo basi Dr. Cheni pia alifanya vizuri, kwa sababu kama yeye aliambiwa hii sio harusi ya kawaida, ile ilikuwa tu ni tamasha, watu wale burudani. Ndio maana kila mmoja aliyekuwa pale, aliyekuja pale mbele alipewa mic, alizungumza, mwenye kuimba aliimba, mwenye kufanya nini alifanya nini. Ndio maana kuna mtu mwingine anasema kwamba Clouds waligeuza harusi ya Nandy kuwa tamasha, kumbe ni kamati ndio ilitaka iwe hivyo. Mwingine akaja akasema kwamba Gara B he is the best MC ever, hawa wengine watulie tu, hata hapo anajibu kwa kupanic. Watu wengine bwana, du, hatari kweli kweli, kwamba Gara B ndo MC mzuri kuwahi kutokea. Lakini hao wengine hao watulie tu. Dr. Kumbuka. Dr. Kumbuka anasema yeye ni MC wa Vikobani. Haya bwana, eti asubiria vigodoro. Lakini haya mambo ya maharusi makubwa basi hafai kuwa MC Dr. Kumbuka kwa sababu ya kuchamba sana. Anachamba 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 sana. Bwana, weka comment yako hapo chini, sasa tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.